Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Stori hizi za chopa sio stori geni kwa mtu ambaye anafuatilia siasa za hapa nyumbani plus 254. Wanasiasa wengi huwa wanatumia usafiri wa chopa kwa sababu kwao kama wanasiasa, kitu cha kwanza wana uwezo wa kuipata, wana hela hawa watu. Alafu kitu cha pili, unahitaji tu space ndogo ya kutua, bas kama weather imekaa sawa unasafiri tu, alafu kila kitu kinakaa vizuri. Lakini sasa when it comes to ajali, huwa vitu vingi vinazungumzwa. Kiukweli siwezi kukataa, tumepoteza viongozi maarufu wengi wakubwa. Juzi hapa ndo tumempumzisha Emurua Dikirr MP, anaitwa Ng'eno, alikuwa anaitwa Ng'eno, yes. And nyewe wenyewe mliona vitu vingi vilikuwa vinazungumzwa, sawa, nyuma huko akina Saitoti, akina Orwo Ojode, yule mwanajeshi yule Ogolla, CDF, si ndio? Tumempoteza tu kama sio miaka 2 iliyopita, and mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa. Bila shaka ajali ipo na inaweza ikatokea anytime any day kwa mtu yeyote, ajali huwaga haichagui. Lakini pause kidogo, mara nyingi inapotokea tena kwenye uwanja wa siasa, huwa wengi wanaamini kwamba imepangwa, na kwa sababu siasa imeshajulikana kama mchezo mchafu, chochote kinaweza ikafanyika. Unajua spare parts na nini, choppers, huwezi ukakuta eti fundi wako wengi, si ukienda Nakuru unapata, ukienda Nairobi, ukienda Mombasa, hapana. Mostly utakuta ni sehemu moja, unaweza ukawa unatoa spare parts, unaweza ukapata sijui nani. So mara nyingi chochote kinaweza ikatokea, na ndio maana wengi huwaga wanaamini kwamba wanasiasa wanaweza wakatumia mbinu hiyo, kwa sababu siasa hapa watu wanauana, watu wanachinjana hapa, watu wanapangiana, sio kama unanielewa. So hizi stori za chopa waga inafika muda watu wanaziogopa sana hawa wanasiasa, wengine wanaogopa sana kwa sababu wanajua chochote kinaweza kikafanyika. Kwanza wale ambao wako nje ya serikali na sio wale ambao wako wapi, wako ndani ya serikali. So jana Rigathi Gachagua alikuwa huko Kiambu, Kiambu kama sikosei, alikuwa anatangaza rasmi kabisa mgombea nafasi ya ugavana kaunti ya Kiambu mwaka ujao kwenye uchaguzi ambao unafuata, uchaguzi wa mwaka 2027. And pale akazungumza kitu kuhusu chopa and akaelezea the reason why yeye waga hatumii chopa. So cha kwanza nitakupa hiyo video, but kabla sijakupa hiyo video, nina taarifa hapa ambayo naomba uyafikie team Double Updates, alafu ndo tuizungumzie kiundani zaidi, ni kuonyesha hiyo picha, I mean hiyo video, the reason why yeye kwa upande wake anahisi hawezi kupanda chopa, and tuendelee kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo pia nataka kukufahamisha kwenye video hii hapa, so let's go. Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza Tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hao. Lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo size yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na fridge yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoe 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia. And hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, when you were here in December, you give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children.
Yes.
In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty.
Yes.
And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Okay, sawa sawa. So tuje kwenye story ya chopa hapa. Rigathi Gachagua wakati yupo serikalini alikuwa anatumia chopa tena kila mara, kwa sababu safari zilikuwa nyingi sana. Baada ya kuondoka, Rigathi Gachagua kama tu alivyokuambia, yeye amekuwa nyoka nyoka chini chini kabisa. And najua kuna mtu anauliza sasa, akitaka kwenda Mombasa waga anaenda vipi? Kwa gari au waga anafanyaje? Hapana, waga anatumia Kenya Airways. Most of the time anatumia Kenya Airways. Kwa sababu hapo anajua yani yeye hata kama ndo ulikuwa unamwinda zaidi ya watu sijui ngapi jamani, hata kama ndo kuua inakuwa hai make sense tena. Unajua chopa ni watu wawili watatu tu, kama ni kitu cha kupanga unaweza ukaipanga, si ndio? But again Riggy G ana sababu yake, na yeye sababu yake ya kutotumia chopa, not that sasa chopa waga inaanguka anguka ama maybe ana phobia ama sijui maybe ana nini, lakini tunaona kabisa anasema huyo Ruto anaweza akamweka chini. So kuna vitu ambavyo Riggy G anajaribu kukuambia hapa. So kitu cha kwanza, you have to understand kwamba chochote ambacho anaongea Riggy G kuhusu William lazima ionekane kitu kibaya, sawa? Lazima iwe negative. So hapo tayari ameshamnyoosha kwamba huyu tayari ashakutengenezea picha kwamba huyu Ruto kama hauelewani naye, haya mambo ya chopa haya mambo ya chopa, wewe kuwa makini sana, kwa sababu anaweza akapanga, yani ndo anakutengenezea picha kwamba Ruto waga ndo anapanga hayo mambo yani, yani ndo mambo ya kwake kupanga watu si wapigwe chini kwa chopa na nini na vitu kama hivyo, so yeye anaogopa. So tayari ashakufanya ukaona oh, kumbe huyu Ruto ndo amekuwa akifanya hivi, umeelewa? Ni kitu ambacho ni negative and tayari ndo siasa jinsi ilivyo. Siasa unajua ni nipige nikupige, so na yeye anashambulia kwa size yake, na ndo ametumia hiyo chopa kuhakikisha kwamba anamshambulia William Samoei Ruto. Then kitu cha pili, siasa hivi vitu waga vinafanyika bwana, mtu asikudanganye. Sometimes zinatokea, sema tu kujua kama ilikuwa imepangwa ama hapana ndio inaweza ikawa vigumu. But sasa watu kama nilivyokuambia mwanzoni, watu wanauana, watu wanapangiana mabaya, watu wanachukiana kiukweli, watu wanachukiana kabisa, unaona kabisa mwenzake amemchukia kabisa kabisa kabisa, na chochote kinaweza, so una avoid kitu chochote ambacho kinaweza ikawa riski. Unakaa chini unaangalia unasema hapa kidogo hapa sijamtrust huyu so mambo ya chopa kidogo inaweza ikawa ni vigumu sana. So maybe kama atapata yake, I don't know kama yake pia anaweza katrust au kama hawezi kutrust, but again ndo namna jinsi mambo yalivyo, mtazamaji wangu. On to the next one. Nilitaka muione hii video. Kuna mama hapa, mimi nimeipenda sana point yake, na kwa sababu mimi napenda kutoa nafasi kwa kila mtu ambaye ana kitu ambacho kinaweza kikasikilizwa na kikapokelewa na watu wakaiona vizuri. Nikasema bwana, sidhani kama anafanya makosa kuweka hii video hapa, muione alafu ndo tuizungumzie.
Unajua kuna mambo inafanyika hii Kenya, unaanza kujiuliza ni kama tuko kwa video, ni kama sio reality. Sababu hebu niambie, how come at State House inatumia 17 billion? Budget ya 17 billion in one year. One year. Yani siku hizi imekaa hizo mabilioni imekuwa like tumetumiwa, yani tunaambiwa kila siku hata ni kama hatuoni ni pesa mingi. Jamani, State House budget 4 years ago ilikuwa hapo about 8 million, 8 billion. Juzi last year ilikuwa 8.5 billion. Huu mwaka waka apply wadabuliwe budget ikuwe 17 billion. Mi nataka kukuuliza wewe Mkenya, wewe mkazi wa Laikipia West, 17 billion ni nini hiyo inafanya nayo State House? Kwani tulichaguana na tukatoa ushuru ili tuanze kujenga sijui State House imebadilishwa facade inaanza sijui kukaa aje, ni kununua chai, ni kurembesha huko, kuleta madelegation, kufurahisha watu huko, kusema oh sijui two term. Hiyo ndio pesa yetu itakuwa ikitumika kufanya. Na wakati wanafanya hivyo na hiyo 17 billion, ujue saa hii school capitation hata shule nyingi hazijapata. Hiyo pesa ya 17 billion inatosha kulipa all the debt ya school capitation. Hiyo pesa inatosha kuongeza pesa ambayo inafaa kwenda kwa free primary education. Inafaa kuongezwa hiyo pesa, imetosha kutuongezea pesa katika secondary school education, ku reduce tuition fee.
Ndio watoto wetu waweze kusoma. Lakini hapana, afadhali tubuyie nani? State House tuwabuyie chai, tuwabuyie sijui nini, warembeke huko, wakati watu wanaumia huku chini. 17 billion imetosha kujenga fully manned police posts across region yenye inakuanga na shida ya insecurity, kutoka Laikipia, Baringo, Samburu, hiyo yote maeneo yote. Hiyo pesa imetosha kuleta kwa agriculture, ihakikisha kwamba mbolea imekuwa fully subsidized. Serikali, imagine, hata inaweza anza kuandika watu like ma agronomists, watu wa kufunza watu agriculture, wakuje kwa mashamba yetu watufunze. Lakini hapana, afadhali wafanye madelegation na kushinda huko sijui wakifanya na kununua machai na kuketi vizuri kwa viti mzuri. Jamani, tunataka uongozi ambao unasikiza watu na unajali watu. Na saa hii tuko na bunge, kazi yao tu ni kuangalia, ni kama haya mambo hata hawaonangi. Ya, wao tu mambo inapita tu, inapita, inapita. Na wakati sisi tunaumia, ni wakati sasa tuseme tunataka tukue first of all two things. Tuko na uongozi unajali watu, na two, tuko na bunge ambalo litakuwa lina, hakuna kitu itakuwa inapita tu hivyo hivyo. Hakuna kunyanyasa watu wakati tumechagua viongozi waende watutetee kwa bunge. Haya mambo tutayabadilisha na tutabadilisha na kura zetu.
Alright, talking about namna ambavyo viongozi wetu waga wana spend, Kindiki anatumia 8 million kwa chopper. Yani siku moja tu akitoka, chopper milioni 8 yani. Yani hiyo ni usafiri, yani huo ni Kindiki peke yake. Afu ujue wanapoenda sehemu sio chopper moja inatumika, wako wengi sana. Wanaweza kuwa wanaenda sehemu shughuli maybe ni ya milioni 15 ama milioni 20, shughuli ya milioni 20. Lakini niambie kama kuna chopper kama sometimes zinafika hata chopper tano, imagine chopper kama tano. Sasa piga milioni 8, milioni 8 mara tano, hiyo ni pesa ngapi? That's a lot of money. Umeelewa? Na hata hujaongea mambo ya kuplan, hujaongea mambo ya kuweka yale matents, ya kumobilize watu, wa security, hoteli, nini, yani hujaweka kabisa. So unakuta event moja watu wanatumia milioni 100 kwa siku. Ruto mwenyewe anatumia 128 million daily pale State House. Unashangaa, ai, Zakayo, ai, Kasongo, milioni 128 unatumia nini jamani? Sawa, so talking about how this money is being spent ndo kidogo inaleta shida, kwa sababu at some point kama Wakenya we always feel like sometimes tunalia tuna pesa, sometimes tunaona vitu vinafanyika, watu wana maandamano, madaktari, nani hawa, kwa sababu tu ya pesa. But again tukiangalia namna ambavyo wanaispend pesa yenyewe huwaga hai make sense, umeelewa? But again hizi shughuli ambazo nyewe mnaziona wanafanya hizo ni kwao, yani inakuwa kama kazi kwa, not even kazi kwao, inakuwa kama channel fulani yani ya kupata pesa, sio kama tunaelewana? Yani anajua akienda Mombasa budget inawekwa pale kwamba bwana tunaenda Mombasa hapa, kama deputy president atumia milioni 25. Kwenye hiyo milioni 25 akichukua milioni 10 atumie milioni 15, ndugu yangu, basi ndo hivyo, na iwe ni mara tano kwa wiki, atakuwa ametengeneza pesa nyingi sana, and that's what they are doing. Akienda sehemu anajua kuna yake inaingia kwenye mfuko, kuna nyingine inaingia kwa switch chopa, na hizo matumizi ndogo ndogo hizo ambazo kwao ni ndogo ndogo, hizo za milioni 2, milioni 3, hizo ni shughuli ndogo ndogo, sio kama unanielewa mtazamaji wangu. So namna ambavyo inatumika hiyo pesa, afu siku hizi inaonekanaga Wakenya ni kama washazoeaga, yani mtu akikwambia mabilioni yametumika, unaona kama ah, sawa tu, bilioni 2, bilioni 3, unaona kama ni kitu kishakuwa kawaida, hakishtui kwa sababu kishakuwa kitu cha kawaida. Ambao huo dada unaona kabisa anasema sometimes kama tuko kwa movie, sijui ni kama tuko kwa video, yani haieleweki namna ambavyo these people are spending this money. You can imagine 17 billion State House. Anafanya nini? Umenielewa? Sasa ndo unaambiwa kuna madelegates, sijui kuna nani wanatoka wapi, kuna chiefs, sijui kuna viongozi wa Kiambu, kuna wa wapi wamekuja State House. Wanatoka kila mtu anapata elfu zake 50 50. Umenielewa? Hiyo pesa inatumika hivyo. But hiyo hata sio ya deals za nini, hiyo ni ya State House tu peke yake. 17 billion wana request, wanataka 17 billion from 8.5. Unashangaa mnaidouble kwa sababu gani? Sisi wenyewe, si nyinyi wenyewe mshatuambia kwamba mambo sio mazuri, hatuna fedha, hatuna nini. Nyie hii hela yote nyie mnataka kufanyia nini? Sio kama tunaelewana ndugu zangu? So kidogo itabidi tuiangalie. And Matiang'i, there is this day Kwa naangalia tu mitandao and Matiang'i was like, hey, that's a lot of money, mnaipeleka wapi? Akatoaga mfano watoto sasa hivi wako shule wanafukuzwa na vitu kama hivyo, yani hiyo part ya hiyo pesa tu inaweza ikatumika kwenye masuala ya shule na mambo yakaenda vizuri sana. And nasemaga Ruto mwenyewe alijikoroga mwenyewe tu. When it comes to mambo ya kukorogwa, yeye mwenyewe alijikoroga. Maana hakuna mtu ambaye sui ndo alimfanyia nini sui a a. Yeye mwenyewe alikuwa na njia nzuri sana ya kukalisha hata kina hawa Rigathi Gachagua, awambie bana, mimi kila mwaka State House natumia hii, kitambo ilikuwa inatumika hivi, mimi nilikuja nikaibadilisha, natumia hii ya chini kabisa, na niliona hii ambayo iko extra nifanye nao kitu fulani, na kitu chenyewe kiwe kitu ambacho kinagusa mwananchi direct kabisa, mtu wa chini, kama ni health ama kama ni education. Hapo utakuwa umempiga tena magoli nyingi sana akina Rigathi Gachagua kama unaweza kufanya hivyo. Lakini tukawa na president ambaye anatumia pesa nyingi sana, yeye mwenyewe ameongeza. Sasa hustler mgani wewe unakuja kutuambia kwamba mimi hustler nataka nisimame na watu wa chini, afu sisi wenyewe uchunguzi wetu bwana, tukifuatilia tunapata na wewe kumbe hata ndo unatumia hela nyingi hata kuliko wale ambao walikuwa wanaonekana wadosi. So sometimes William anataka kujilaumu when it comes to masuala ya kuspend na vitu kama hivyo, mtazamaji wangu. Now nikimalizia, kuna hii hapa vita ambayo inaendelea ya zoning, lakini wacha niwaambieni ukweli, Ruto anajua anachokifanya. Ruto anajua anachokifanya. Unajua Ruto hawezi shindwa, hawezi kushindwa kudhibiti hawa kina SG wa Omar hawa wa Mombasa hawa. Ruto ameamua kuchukua territories za ODM na he is serious about that issue. Yuko serious kabisa, anataka kuchukua hizo territories za ODM. Na Mombasa amekuja kugundua Mombasa hapa inakuwa ni rahisi. Na mimi nalaumu akina Oburu, akina Wanga. The reason why nawalaumu ni kwa sababu walifanya hiyo ODM ikaonekana weak. Unajua sometimes unaweza ukawa strong mpaka hata adui akipiga kelele hata asikiki. ODM ingekuwa hiyo ya Linda Mwananchi hiyo, mngefanya zoning, hata zoning hamngekuwa mnawaza ama sio mnafikiria. Ingekuwa ni wewe njoo tu tupatane pale uwanjani. Hata mwenyewe ambaye angekuwa anataka kusimama na wewe lazima angekuwa na kawasiwasi fulani, kwa sababu anajua hapa nao naenda kupoteza hela zangu, lakini najua hapa hakukaliki. But sasa Nassir Mombasa anataka kushinda nani sasa? Akiwa peke yake mwenyewe alikuwa anashikwa mkono, tuongee ukweli. Sasa hivi Mombasa mambo yameshabadilika. Ukiachana na Mbogo, kijana wa Nyali huyu hapa, Hassan, anaitwa nani? Jicho Pevu, Moha. Anafanya vizuri, watu wanampenda sana, na I think United Opposition wanataka kumsupport 2027. Ni kwa sababu nimemuona kwenye hizo rallies. Kuna Mbogo, Nassir yani wamemkalisha vibaya sana, UDA hata waogopi. Ruto not that hawezi kudeal na hawa watu, anajua anachokifanya. Na tena mtu asikwambie kwamba sijui nini. Na wao pia wanazitaka hizo nafasi UDA, na mimi mwenyewe nishawaimbiaga hapa kwamba hakuna mtu ambaye anataka kuonekana mnyonge. Kila mtu anataka kuwa na wabunge wengi, MCAs wengi. As much as ni broad based, watu wanaelewana, sasa watu wanarukana. So mwisho wa siku hivyo, na hata Ruto mwenyewe anajua hapa nikileta mchezo hawa watu watakuja kunichanganya, kwa sababu anajua vizuri ODM ni watu stress. Anajua hawa watu watakuja kumsumbua kama wakikuwa na numbers kubwa. Balaa nzito, kwa sababu nyie wenyewe mmeona kugovern na system yetu ilivyo bila numbers. Impeachment inaweza ikawa inakufuata mapema kabisa na wakutoe na hakuna kitu ambacho utafanya. So zoning ipo na Nassir naye anapigwa. Yaani Moha Jicho Pevu piga. Huyu mwingine huyu Mbogo pige. UDA na Ondo wamekuja kwa ubaya. Yaani ndo kabisa wanataka ku Mimi hata sasa sijui ODM watafanya nini jamani. Hebu kwanza muitazame hii video ndo tumalizie.
Mimi naenda vitani, naenda kukomboa mji wa Mombasa, lakini bila baraka zenu nitaanguka njiani. Na huwezi kufanya jambo lolote kama huna baraka ya mama. Ni kweli au urongo? Na ndio leo nimekuja hapa kuomba baraka zenu, niombe ridhaa zenu mama zangu. Baraka nimepata sijapata? Hebu nione hizi baraka za hapa Likoni. Mimi nawaambia mama zangu, safari hii hakuna hili wala lile.
Musisikie stori za propaganda ati Mbogo ni deputy. Deputy wa nani? Deputy wa nani? Mimi ndio Ali Menza Mbogo, kijana wa Kisauni, mtoto wa mjomba. Maana wa Likoni nyinyi ni washangazi. Likoni na Kisauni ni mtoto wa mjomba na shangazi. Ni kweli au si kweli? Mimi nataka niwaambie mama zangu, tumeteseka vya kutosha, tumeteseka vya kutosha, lakini wazungu wanasema enough is enough. Wangapi wanasema Baba Zero aende? Baba Zero ni yule Abdulswamad. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sijasikia, anaitwa nani? Baba Zero aende asiende? Baba Zero aende asiende? Hebu nione mikono wale wanasema Baba Zero aende nyumbani. Mimi nataka niwaambie leo kwa nini Baba Zero lazima aende nyumbani. Kina mama, nataka munisikize kwa makini. Nyinyi kina mama ndio mnateseka. Nyinyi kina mama ndio mnabeba tabu. Nyinyi kina mama ndio mnabeba kila aina ya madhila hapa Mombasa. Mama leo akisikia kuna basari mbio. Mama akisikia sijui kuna mgonjwa mbio. Mama akisikia kuna matanga mbio. Mama zangu, nataka munisikize kwa makini. Mimi nataka niwaulize watu wa Likoni. Nani anajua Mombasa County kila mwaka tunapewa pesa ngapi? Wangapi wanasema hatujui? Nione. Na Waswahili walisema usilolijua ni kama usiku wa nini? Na hawa jamaa hawataki mujue. Ndio sababu mimi nimekuwa nikifungua watu macho. Mombasa County, mama zangu munisikize. Mombasa County kila mwaka tunapewa bilioni 17. Pesa ngapi? Pesa ngapi? B, wajua tukisoma nasari tulikuwa tunaambiwa A for apple, B for boy. Safari ni B for billion, 17 billion. Tunaelewana? Kila mwaka mmoja bilioni 17 imeingia Mombasa hii. Leo tumemaliza miaka 4. Chukua bilioni 17 mara 4 ni bilioni 68. Baba Zero ameturamba asubuhi na mapema. Kila pesa ikiingia wanagawanya mabwenyenye. Kila pesa ikiingia wanagawanya mabwenyenye. Mimi nataka niwaelezee mama zangu, na nashukuru tumekutana ndani ya kanisa na nimesimama juu ya madhabahu. Mimi nataka niongelee bilioni 1. Tumesema pesa ni ngapi? Bilioni 17. Mimi nataka niongelee bilioni ngapi? 1. Muangalie bilioni 1 ile kazi inaweza kufanya. Mombasa County tuko na watoto wanaosoma secondary school, day school, watoto 40,000. Watoto wangapi? 40,000. Wale wanasoma Mwahima Secondary, Likoni Secondary, Sacred Heart hapo ukivuka Mtongwe, shule za kwenda na kurudi ni watoto 40,000. Wangapi wako na watoto day school hapo? Fee ya day school ni ngapi kwa mwaka? 20,000. Fee ya mwaka mzima ya mtoto wako yule anasoma day school ni shilingi 20,000. Watoto ni 40,000. Chukua 40,000 mara 20,000 ni shilingi milioni 800. Hata bilioni 1 hatujagusa. Tunaelewana? Hata bilioni 1 hatujamaliza. Mimi nawaambia mama zangu, mukinipa nafasi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao niwe gavana watatu wa gatuzi la Mombasa, mtoto wako hatalipa karo tena katika gatuzi la Mombasa. Kwa sababu mimi najua utamu wa elimu. Nimetoka katika umaskini kama nyinyi. Nimepitia hali ngumu kama zenu. Nimesoma kwa shida. Kinyumba chetu ni cha mwanang'ombe. Ukilala ndani unaona nyenyezi. Kwa sababu ya umaskini, mzee hawezi kulisha midomo 20. Akatafuta njia wa dada zangu wadogo wakaozwa. Tunaelewana?
Mimi ndio kijana wa kwanza katika familia kufika form 4. Na nilisoma kimungumungu shule ya serikali pale Fria, mara nikatoboa. Nikifanya hivi nimeanguka Alidina. Pale mnakwenda kuzalia pale. Kufanya fanya hivi nimetoboa, nimekwenda chuo kikuu Egerton kule Nakuru. Nimemaliza miaka 4, nimepata kazi refinery. Nikasema kumbe usikusoma kuna tamu hivi. Kumbe ukisoma matunda yake ni matamu. Nilivyopata kazi na kabla niingie form 1, nilivyoitwa Alidina, natakikana ninunuliwe viatu vya Bata vile vyeusi. Mzee anambia huyo mwalimu ana viatu huko skuli. Wajua watu wa Kimijikenda ile elimu iko chini na umaskini, anatafuta kila sababu. Anaambia huyo mwalimu wako ana viatu. Hasa mimi nitakwenda muuliza mwalimu kama ana viatu jamani. Mtaa mzima tuseme kama Mwasalafu au Kikambala au Mweza, wakaja pamoja wakanichangia kuninunulia viatu vyangu vya kwanza kwenda shule. Tunaelewana? Na mimi nilipopata kazi nikaregesha mkono, nikaanza kusomesha watoto mtaani, nikaanza kuwalipia karo, na mpaka leo mimi naishi kwa sababu yenu. Kile ninachokipata kinakwenda kusapoti elimu kwanza. Education is the game changer. Tukitaka kuondoa umaskini lazima tuwape watoto elimu. Tukiwapa watoto elimu tumemaliza mambo mangapi? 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 La kwanza tumemaliza vipanga. Sisi tunasumbuliwa na watoto wetu kutupiga vipanga. Wakali kwanza, wakali wao, watoto wa nyanya, watoto wa babu. Wanatupiga vipanga kwa nini? Kwa sababu walikosa elimu. Yule mtoto angefika form 4 akapata certificate asingeshika panga. Jambo la pili ambalo linatusumbua kwa sababu ya ukosefu wa elimu ni madawa ya kulevya. Yako hayako. Watoto wetu wameumizwa wakuumizwa. Mabarobaro wetu wameumia wakuumia. Si kwa kutaka kwao, because they are school dropouts. Na hii imefanywa kimakusudi na viongozi wa Mombasa. Viongozi wa Mombasa ndio wamechangia, kuanzia gavana wa kwanza mpaka gavana wa pili. Tunaelewana? Ndio madawa ya kulevya hapa Likoni. Angalia ni area mbili, madawa yamechacha. Likoni na wapi? Na wapi? Wanajaribu kutarget mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi. Tumeelewana? But this time, watoto wa shangazi muko hapa? Watoto wa shangazi yangu muko? Hebu nione kama tuko hapa. Mtoto wa mjomba anasimama safari hii na tutarekebisha hii. Jambo la tatu ambalo limeletwa na ukosefu wa elimu, watoto wachanga, watoto wa kike wadogo, watoto warembo, miaka 14, 15, leo wanajiuza barabarani kwa sababu ya umaskini. Ni kweli au urongo? Umalaya umekithiri watoto wetu wadogo. Sisi pale Kisauni tuko na barabara inaitwa Masters. Zamani ilikuwa tukisema umalaya huko Mtwapa. Leo Kisauni tuko na barabara pale Bamburi. Masaa 24 pita pale usiku uangalie watoto wadogo, utatokwa na machozi. But haya yote tutaweza kuyabadilisha ikiwa watoto wetu watapata elimu. Na mimi nawahakikishia watu wa Likoni, ajenda yangu number 1 ni kulipia watoto wetu karo ya mwaka mzima kuanzia mwaka ujao. Kwa hivyo hii kura si yenu, hii kura ni ya mageuzi, hii kura ni ya ukombozi. Tukomboe watoto wetu, tukomboe wajukuu wetu, tukomboe vitukuu vyetu. Tuko tayari kukomboa? Hebu nione kama tuko tayari.
Alright, so mambo ni kama hayo mtazamaji wangu, hakuna shortcuts. This time round kama hukufanyia watu kazi, shauri yako. ODM, mimi ndo nakwambia ndugu yangu, kama hukuwafanyia kazi watu wako, then wewe usi expect vitu vingi. Mimi nakwambia. Yani hata usijaribu kufikiria oh sijui ni utabebwa ama hapana. Alafu mko side yenu kama ODM mko weak team. Hiyo nyingine ya Linda Ground hiyo. Hiyo ni weak team hapo kwa hiyo ODM nzima hiyo. Sio ni branch nyingine, hiyo ni weak team. Strong ni hiyo nyingine ya kina Sifuna, na hata wakiambiwa hivyo wanasikia vibaya. Anyway, mambo ni kama hayo. Chukua kura kijana, kwa kadi, kuwa na kadi yako, jilinde kabisa, jipin vizuri. Fanya Tour, tembelea sehemu tofauti tofauti, angalia kiongozi wako kama alifanya mlichoelewana. Kama hakufanya nyie mlichoongea, basi piga chini, tafuta mwingine. Piga nini? Piga chini, tafuta mwingine. Anyway, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Kindly like the video, utakuwa umenisupport sana. Make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. And wale wa kushare, you can share ili tufikie watu wengi. Bye bye. Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea. Na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu, and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping, and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama, by the way, anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana, ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu, and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoe 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote, kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, Yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia. And hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu. Then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi. Tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.